Kuna baadhi ya makabila wana miko ya kutokutumia choo, lakini mwingine choo anachokitumia baba mkwe haruhusiwi kukitumia. Hizo ni mila za kizamani hapo za kishamba. Tushaondoka huko Tanzania sasa hizi. Kwani mimi nikitumia choo na mkwe wangu akaja akatumia, kuna shida? Nauliza, kuna shido? Hamna shido eh?
Kwa muda mmoja.
Maana yake tukipita wiki ijayo tukikuta huna choo na tumesema leo, maana yake serikali itafanyaje? Itachukua hatua. Sawa ndugu zangu eh? Kwa sababu baba, ukiwa una choo chako hapa, mwenzako pale ana choo, tayari ile ni tatizo kwako. Sawa eh? Hilo la ngapi? La pili. La tatu, pombe za kienyeji. Tulipita maeneo ambayo yanauzwa na tukamwaga zile pombe, na wananchi wenyewe walimwaga wenyewe, bana daktari, tumekuelewa, ngoja tumwage hizi pombe za kienyeji kwa sababu zilipotoka hatujui zimebebwaje, zimegemwaje, mgemaji alikuwa na hali gani, alikuwa ni mgonjwa sio mgonjwa, madumu yale. Kwa hiyo daktari, tumekuelewa, kwa hiyo kamwaga. Kwa hiyo niombe ambao wanazo zile pombe za kienyeji leo, tukitoka pa wakamwage, kwa sababu tunaweza tukaja hata kesho hata kesho kutwa kwenda kukagua maeneo kwa sababu tunayajua, ila kwa leo kwa sababu hamkuwa na taarifa, tunafanyaje? Tunaelewa ndugu zangu eh?
Hii ni kata ya Lukande na kijiji cha Lukande ambapo timu ya maafisa afya pamoja wakiambatana na mganga mkuu wa halmashauri walipata nafasi ya kutembelea kijiji hichi kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya afya. Sio kijiji hichi tu, elimu ya afya imeendelea kutolewa katika maeneo mengi katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga, ikiwa ni jitihada za kawaida za rutini za kuendelea kuhamasisha elimu ya afya kwa wananchi ili kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, ikiwa ni magonjwa ya kuharisha, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kuharisha na kutapika. Hii ni timu ya maafisa ambao wanaelekea kijiji cha Lukande kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu ya afya ili wananchi waendelee kujikinga na magonjwa haya. Katika makala hii kuna Hezekia Chavala, nitakuangazia mpaka mwisho wa makala hii kitu gani kilifanyika na mafanikio ambayo yameonekana sana katika shughuli hii. Karibu sana.
Ni ujazo gani? Kwa mfano lita 10, yale maji ambayo mnachota mtaroni kule si yanaonekana meupe, hayana tope, naweka kwa kidonge hapo kwenye lita 10.
Tumia ndoo ili uweze kueleza, ndoo ndogo ndoo kubwa uweze kuelewa.
Ndoo ndogo ya lita 10,
Naam, mpenzi mtazamaji, huyu hapa ni afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga, anaitwa Mr.
kidonge hapo, baada
Arazaki Kingi. Hapa anajaribu kutoa elimu kwa wananchi namna ambavyo wanaweza wakatibu maji ya kunywa ili kusudi kuweza kujikinga dhidi ya magonjwa kuharisha na kutapika.
ya nusu saa yale maji kama ndoo yako ni kubwa ile ya lita 20, unaweka vidonge viwili, unasubiria baada ya nusu saa yale maji ni salama kwa kunywa, lakini uhakikishe yale maji yanawekwa sehemu safi na yanafunikwa. Sawa, sio ukishaweka hivi lichombo liko wazi tu, yana uwezekano pia yakachafuliwa. Sawa. Na kunywa maji uliyoweka hivi vidonge haikuondolei kwamba wewe huwezi kuugua. Hapa umetibu nyumbani, umeenda kwa rafiki yako, bwana na kiu bwana, naomba maji, ukapewa maji ambayo hayajachemshwa wala hayajawekwa haya, utaugua. Sawa. Kwa hiyo hii itakukinga tu endapo utazingatia matumizi yake, kwamba maji nitakayokunywa ni kwamba nimeweka water guard. Naenda shamba na mimina kwenye kidumu changu kidogo maji yangu ambayo kutoka kwenye ndoo niliyoyatibu, naenda kunywa kule. Sio nyumbani unatibu alafu ukienda sehemu nyingine unakunywa maji tofauti. Sawa? Tumeelewana? Kuna swali lolote lingine?
Naam, safari inaendelea. Hapa ni kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa elimu ya afya na wanafikiwa kwa ajili ya kujikinga na magonjwa, lakini pia wanapata elimu ya matumizi sahihi ya maji na namna ya kutibu maji ili kusudi waweze kutumia maji ambayo ni safi na salama. Hizi ni jitihada za kawaida za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wako salama na wamekingwa dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Ukiangalia huu mto, maji yake ni masafi, yana rangi nzuri, yanaonekana kama kwa sababu yanatembea ni masafi sana. Lakini kitu usichokijua ni kwamba huu mto umetoka sehemu chafu sana ambayo huwezi hata kuamini. Shida tu ni kwamba kwa sababu unapita alafu Unasafiri muda mrefu, kwa hiyo maji ni kama vile yamejichuja, yanaonekana ni masafi. Wananchi wengi na watoto wanashawishika, wakati mwingine wanakuja kwenye mito kama hii, wanakunywa haya maji. Anatoka huko na kiu zake, anakuja na kunywa haya maji. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna wale ambao wanapenda kucheza kwenye maji, anajisikia raha tu kucheza kwenye maji. Na kuna wale ambao wanaoshea vyombo humu, kuna ambao pia waga wanaoga huko juu. Sasa athari kubwa ya mto kama huu ni kwamba unapokuwa unatumia maji haya kwa ajili ya kunywa, ni rahisi sana kuweza kupata magonjwa, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kuharisha na kutapika. Kwa sababu gani? Kwa sababu huko unakotoka kuna watu inawezekana pengine na wao wanaoga kwenye huo mto, wakioga wanajisaidia humo humo kwenye mto. Kwa hiyo vile vijidudu vya hayo manani vinakuja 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 mpaka huku. Wewe unakunywa haya maji unadhani labda ni masafi, lakini kumbe tayari yameshachafuliwa. Wito wangu kwa wanajamii, hasa wanaokaa maeneo ya pembezoni, maeneo ya vijijini, jamani, hivi vijito vya maji ambavyo vinatiririsha haya maji sio safi na salama kama unavyofikiria. Ninakushauri unaweza ukachemsha maji yako vizuri. Ukishachemsha maji yako vizuri ndio uweze kuyatumia kwa ajili ya kunywa. Vinginevyo utajikuta kila siku hiyo ni homa za matumbo, kuharisha, kutapika na vitu vingine kwa sababu ya kutumia maji ambayo sio safi na salama. Unaweza kuwa balozi mwenzako pia kumshauri hakikishe kwamba anachemsha maji kabla ya kunywa. Thank you very much.
Bado safari inaendelea, ni mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kuhakikisha kwamba wananchi wamepatiwa elimu ya afya ambayo ni sahihi kabisa itakayowasaidia kuweza kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Fuatana nami, bado makala ni mbichi sana, fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii. Na hayo maboksi yaliyobebwa kwenye hiyo pikipiki, hizi ni water guards na klorini ambazo zinapelekwa kwa ajili ya kuweza kutibu maji ya kunywa katika vyanzo vya maji tofauti tofauti ambavyo wananchi hawa wanavitumia.
Katika hili naomba niwasisitize na kuambia kwamba ugonjwa huu unasababishwa na hivyo. Moja, jinsi ya kujikinga ni kutokana na kuwa na vyoo safi vilivyo salama, vilivyo na usiri na vinavyostiri mavi yetu. Kwa hiyo lazima tutumie vyoo vilivyo safi, vilivyo imara na vinavyosafishika. Pia kutoa na kitu kinaitwa kibuyu chirizi. Baada ya kutoka chooni, hakikisha umenawa vizuri kwa kutumia maji, kibuyu chirizi. Baada ya hapo, hakikisha kwamba maji unayokunywa yako salama. Usafi usikudanganye weupe wa maji, usalama ndio unaotakiwa. Naomba sana maji haya yawe aidha yamechemshwa au yawekwe vidonge vya Water Guard. Vidonge hivi vinawekwa kwa kiwango kifuatacho: moja, katika ndoo ya lita 10 unaweka vidonge viwili vya Water Guard, funika. Baada ya nusu saa funua na kuanza kutumia maji hayo, ni salama.
Na afisa afya anayezungumza sasa ni Mr. Gradius Mtaki. Yeye ni afisa afya mzoefu, amekuwa na nafasi ya kutoa elimu ya afya kwa wananchi hawa wa kijiji cha Lukande. Hapa ni katika mnada katika gulio la Lukande ambapo wananchi kutoka maeneo tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na wale waliotokea katika jamii ya wafugaji wamekusanyika hapa kwa ajili ya gulio. Hapa wanauza na kununua vifaa mbalimbali, vitu mbalimbali, mavazi, lakini pia mifugo ikiwa ni pamoja na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Lakini pamoja na hayo, timu hii ya maafisa afya imeona kwamba ni fursa ya kuweza kuwapata wananchi wengi katika mkusanyiko huu na hatimaye wameweza kutoa elimu ya afya kwa wananchi hawa, namna ambavyo wanaweza kuzingatia kanuni za afya na usafi ili kusudi kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali. Naam, mpenzi mtazamaji wa Health Promotion Channel, bado hapa safari inaendelea, ni mguu kwa mguu. Yako maeneo mengine ambayo ni magumu kufikika kwa maana ya hard to reach areas, huku maafisa hawa wameona sasa pikipiki haziwezi kufika tena, kwa hiyo imewalazimu wao kuweza kutembea kwa mguu kwa sababu pikipiki hazifiki, kwa sababu kuna vijito vingi vya maji ambavyo vina daraja, lakini ni maeneo ambayo ni mashambani sana, kwa hiyo sio rahisi kuweza kwenda na pikipiki. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote anayekaa eneo lolote lile katika halmashauri hii ya wilaya ya Ulanga anafikiwa na hii elimu ya afya kuhusiana na namna mbalimbali anavyoweza kujikinga na magonjwa mbalimbali. Hizi zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa salama na wanatumia maji safi na salama. Tunajua kwamba tumepata zawadi ya vijito vingi vya maji, tuna maji mengi na mazao yetu yanastawi kwa kilimo, lakini kama maji ambayo tunayatumia kwa ajili ya kunywa na matumizi ya nyumbani Hayatakuwa salama, bado hatuwezi kufaidi rasilimali hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki katika halmashauri hii. Bado jitihada za kuendelea kutoa elimu ya afya zinaendelea. Fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii. Ni timu ya wataalamu hawa ambao wametumia muda wao wa kutosha kabisa na gharama zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na elimu ya afya kwa wananchi inawafikia. Kikubwa zaidi ambacho ni kitu bora zaidi ni namna ambavyo umoja wa maafisa hawa pamoja na mganga mkuu wa halmashauri wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa karibu sana, na huyu ni afisa afya wa halmashauri naye ana machache ya kuzungumza kuhusiana na hii elimu ambayo wameendelea kuitoa katika kijiji hiki.
Tujenge vyoo, tuchemshe maji, tunawe mikono, lakini pia tuhakikishe tunakula vyakula vikiwa vya moto, tusile vyakula viporo. Maana kula vyakula viporo vinaweza vikawa vimeshachafuliwa na nzi au mende waliokuwa wameshapita kutoka chooni. Lakini kwenye vyanzo vya maji tuache kuvitumia kwa sababu sisi ndio tunaovichafua. Kama unahitaji maji, chukua maji, nenda katumie pembeni, kafue pembeni, kaoge pembeni, usijisaidie ndani ya vile vyanzo vya maji. Lakini maji hakikisha unayachemsha. Maji yoyote unayokunywa usiwe na uhakika nayo usalama wake. Chemsha maji ama tibu kwa vidonge vya chlorine ili kuweza kunusuru afya zenu.
Mpenzi mtazamaji, tafadhali unaweza kuendelea kufuatilia makala mbalimbali za afya zinazokujia kutoka hapa Health Promotion Channel. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, unaweza kusubscribe, ukalike na kushare ili kusudi pia uendelee kuwa wa kwanza kupata updates za makala mbalimbali ambazo zitaendelea kukujia kutoka hapa Health Promotion Channel. Mimi naitwa Ezekiel Chavala, mpaka wakati mwingine. Thank you. See you next episode.